Kila mtu anaomba na watu wengi wamezoea kuomba vitu kwa watu, lakini inapokuja swala la Mungu ni zaidi ya kusema mahitaji, ni zaidi ya kuongea vile ambavyo unataka vifanyike. Biblia inasema hivi, Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo mtatendewa. Maana yake kuna mtiririko fulani ambao unatakiwa ili maombi yako yawe na matokeo. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo nataka tujifunze kwa pamoja ili maombi yetu yawe na matokeo kila mara. Sasa jambo la kwanza, ili maombi yako yawe na matokeo kila mara, Biblia inatufundisha ni kwamba ni lazima uombe kwa bidii. Bidii inaongelewa hapa ni aina ya shauku ambayo inakuwepo ndani ya mtu ya kutaka kile ambacho anakiomba kitokee. Unapoomba kwa bidii, hauachi kwa sababu umechoka, hauachi kwa sababu muda umeenda, hauachi kwa sababu ya mazingira yoyote, ila unaomba mpaka pale ambapo umeona matokeo. Unapokuwa na shauku ndani yako, wakati unaomba, unakuwa unakiona kile unachokiombea, na unakiona kwa namna ya kwamba kinaenda kutimia, unakiona kwa namna ya kwamba kinakwenda kufanyika. Kwa wakati wowote ule unapoingia katika maombi, hakikisha shauku iko ndani yako, shauku imejaa ndani yako, na huko ndiko kuomba kwa bidii. Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Wewe unaombaje? Unaomba kwa shauku ndani yako au unaomba kwa kulalamika? Unaomba kwa kumkumbusha tu Mungu? Unaomba kwa kutaja tu mahitaji mbele za Mungu? Hakikisha una shauku ndani yako. Na utajuaje ya kwamba shauku iko ndani yako? Kila mara baada ya maombi, hata wakati wa maombi yanaendelea, unakuwa na furaha ndani yako, huku ukiwa umejaa shukrani, kwa sababu unaamini ya kwamba kile kitu ambacho Mungu amekifanya kwako kinakwenda kutokea. Lakini jambo la pili ambalo ni la muhimu sana kwako ili kuweza kuwa na maombi yenye matokeo, ili maombi yako yalete matokeo, jambo la pili ni lazima uombe kwa imani. Ni lazima uombe kwa imani. Biblia inasema ya kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana wa mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo ni lazima uwe na uhakika ndani yako. Wakati unaomba, unakuwa na uhakika wa kile ambacho unakiombea, ya kwamba unajua ya kwamba unaomba, na kwa sababu unamwamini Mungu anakusikia, unajua ya kwamba kile unachokiomba kitatokea, kile unachokiomba kitafanyika. Kwa hiyo unaomba kwa imani, hauombi kwa mashaka, hauombi kwa hofu, hauombi kwa kujaribu, ila unaomba ukiwa na uhakika ndani yako. Na unapoomba kwa imani, nisikilize ndugu yangu, unapoomba kwa imani tayari ushahidi unakuwa nao. Unapotoka pale katika maombi, unakuwa na ushahidi ya kwamba kile ulichokiombea kinakwenda kufanyika, kwa sababu Mungu anahusiana na watu kupitia imani. Mungu hakusikilizi kwa sababu umelia sana. Mungu hakusikilizi kwa sababu unaumia sana. Anakusikiliza kwa sababu imani iko ndani yako. Biblia inasema hivi katika Waebrania sura ya 1 mstari wa 6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, haiwezekani kumvuta Mungu kwako, haiwezekani kuhusiana na Mungu. Kwa wakati ambapo unaomba ni lazima uwe umejaa imani, na imani inakuja kwa kusikia ambako kunakuja kwa neno la Mungu. Maana yake lazima ujae neno la Mungu, uruhusu neno la Mungu liwe na nguvu ndani yako kuliko yale unayoyaona, kuliko mashaka ulionayo, kuliko magumu unayoyapitia. Na ukishafanya hivyo, ukiingia katika kuomba, lazima utaleta matokeo. Ndio maana Yesu alisema, mkikaa ndani yangu, maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtatendewa. Jambo la tatu ni kuomba kwa kufunga, ili maombi yako yawe matokeo. Inawezekana umeomba kwa bidii, umeomba kwa imani, lakini kuna namna bado vitu havijawa sawa. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kufanya, ambalo linatakiwa liwepo katika maombi yako, unachukua hatua ya kufunga. Nisikilize, unapofunga sio kwamba sasa unamlazimisha Mungu afanye. Hapana, ila unapofunga unajipangilia wewe sawa sawa, unajiweka wewe katika namna ambayo itakuwa ni rahisi zaidi kumsikia Mungu, itakuwa ni rahisi zaidi kuongozwa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu vitu Vingine vinaweza vikawa ni distraction kwako. Chakula au ratiba zingine zinaweza zikakufanya usiwe na usikivu mzuri wa Mungu. Lakini unapokuwa umefunga, maana unajitenga na chakula, unajitenga na ratiba za kila siku za maisha. Kwa hiyo unakuwa na usikivu wa asilimia kubwa mbele za Mungu, na roho yako wakati huo inakuwa inatiwa nguvu. Unajua kila unapofunga roho yako inatiwa nguvu, mwili unadhoofika, unajisikia huwezi kufanya vitu fulani, lakini wakati huo roho yako inatiwa nguvu. Kwa hiyo unapoingia kuomba ukiwa umefunga, inakurahisishia wewe kuweza kumsikia Mungu. Inafanya inakuwa ni rahisi kwako kupokea mambo ya kimungu, rahisi kwako kusikia sauti ya Mungu, kuona maono ya kimungu na kupata vitu vya kimungu. Kwa hiyo unapotaka maombi yako yawe matokeo, ni lazima uingie katika kufunga pia. Na ndio maana katika Biblia unaona watumishi wa Mungu mbalimbali, kwa namna yao, kwa wakati wao, kwa jinsi yao, waliamua kila wakati wanapoomba waliongeza na kufunga. Na ndivyo hata sisi tunatakiwa tufanye katika nyakati hizi. Jambo la nne ambalo ni la muhimu sana katika maombi yako ni kuomba na msamaha. Kila mara unapoingia katika maombi, hakikisha hauna neno na mtu. Hakikisha moyo wako haujambeba mtu yoyote ule. Hakikisha maumivu yote, huzuni zote na kila aina ya malalamiko ambao watu wamekufanyia ubaya umeachilia. Biblia inasema katika ile Marko 11:25, Yesu Kristo anawaambia, ninyi msimamapo kusali sameheni, kwa sababu msipowasamehe waliowakosea, Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe na nyinyi. Kwa hiyo msamaha ni kitu cha muhimu sana. Kwa nini maombi ya watu wengi huwa hayafiki popote? Ni kwa sababu ndani yao wanaomba wakiwa na vifundo na watu, wanaomba wakiwa na uchungu na watu, wanaomba wakiwa na mioyo mizito kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yametokea katika maisha yao. Lakini wewe kama unataka kuomba na uone matokeo, unataka kuomba na mbingu zisikie na kujibu papo hapo, hakikisha moyo wako uko safi, hakikisha hauna uchungu, hakikisha hauna kinyongo, hakikisha hauna hasira wala ghadhabu ndani yako na mtu yoyote. Ukiwa na amani hiyo ndani yako, inakuwa ni rahisi kwa wewe kuruhusu nguvu ya Mungu kufanya kazi katika maisha yako, na ndivyo ambavyo utapata matokeo katika kila unachokiomba. Jambo la tano la muhimu katika kuomba ili kuwe na matokeo ni omba kwa shabaha. Na hili ni jambo ambalo limekuwa tatizo kwa wengi. Watu wengi wanaomba lakini hawajui ni nini hasa wanakitaka kwa Mungu. Hawana shabaha ya moja kwa moja ya nini wanataka Mungu akifanye au nini wanataka kitokee katika maisha yao. Wanaomba kijumla, wanaomba kijumla. Wanasema Mungu tunaomba utubariki, lakini hawako moja kwa moja, hawana lengo la moja kwa moja la nini wanataka kitokee. Kwa hiyo unapoomba, tamka yale unayotaka kutokea, tamka vile vitu ambavyo unataka vifanyike. Kadri ambavyo unaomba na kutamka vile ambavyo unataka vifanyike, ndivyo ambavyo vinafanyika. Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba mkiwa na imani mtauambia mlima huu ng'oka, nenda ukajitupe baharini. Alikuwa anawafundisha kanuni ya kuomba. Usiombe tu kwamba Mungu fanya jambo fulani, Mungu tenda muujiza, lakini tamka kile unachokitaka. Kama kuna mlima fulani, tamka huo mlima kuondoka katika maisha yako. Kama kuna jambo fulani unataka libadilike, tamka lile jambo libadilike, huo ugonjwa upone, hiyo namna iondoke, badiliko lionekane. Kwa kadri ambavyo unaomba kwa shabaha na kutamka kile ambacho unataka kifanyike, inakuwa ni rahisi kwa wewe kupata matokeo, kwa sababu nguvu ya Mungu inakuwa inaelekezwa katika eneo husika, na hivi ndivyo ambavyo utakuwa una maombi yenye matokeo. Jambo la kwanza nimekuambia omba kwa bidii, lakini jambo la pili nimekuambia omba kwa imani.
Jambo la tatu, uombe ukiwa umefunga wakati mwingine. Na jambo la nne, omba na msamaha. La tano, omba kwa shabaha. Utaona matokeo na ukiona Mungu akifanya zaidi ya yale uyaombayo na uyatendayo, kwa sababu ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Shalom.